Mzee wangu Sengeza Mkala, umkaribishe baba Kinango.
Basi Mheshimiwa Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Baba Odinga, watu wa Kwale wamekata shauri kitambo, kwa sababu umepigania sana siku nyingi za kutaka urais. Lakini nataka kukwambia baba, ukweli kabisa ni kwamba kila kitu kina muda. Ilikuwa ule wakati mwingine ukitaka urais wa Jamhuri ya Kenya, uokoe wa Kenya ulikuwa bado haujafika. Lakini wakati huu usiwe na wasiwasi, kwa sababu uongozi ni hekima baba, na wewe umepewa hekima na Mungu. Wewe safari hii utakwenda bila shida, usiwe na wasiwasi. Nataka kukujulisha tena, kwa sababu kukwambia watu wa Kwale amekata shauri kukupa kura wewe, na kitu kingine umeungana na Boga Safi wa Kwale, gavana wa huko. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Usiwe na wasiwasi, kura zimekwisha zote, ni zako baba. Wewe mwenyewe unajua kwamba huku pwani kura zote ni zako kutoka zamani, sio kwamba nitakwambia hii leo. Wewe mwenyewe tegemeo lako ni pwani, kura zote unapewa. Na hivi umeongeza kwa sababu umekata shauri kuungana na Boga Safi, na Boga Safi kura zote ni Kinango. Basi sitachukua muda mrefu, nataka kukujulisha tu baba, wewe ambaye umeleta udakuzi, umesema kwamba watu wote wazee wapate kitu kidogo cha kwamba wajirembeshe. Sasa hawa wazee, zile pesa ambazo wewe mwenyewe umekaa na ukatunga wazee wapate kitu kidogo kidogo, mimi nataka kukwambia ni wachache, waongeze tena, kwa sababu waongeze na hizo pesa zenyewe pia nazo usiongeze, sio 2,000 2,000, wape 5 5 baba, wazee wamezeeka sana. Unanisikia baba? Kwa sababu wewe ndio ambayo umeleta hayo yote, si mtu mwingine. Tunakutuma kwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, wende ukakae naye ukaseme kwamba huko Kwale wanalia, wanalia, wanasema pesa ziongezwe, mukakae mziongeze, mziongeze, mziongeze. Waangalia sisi wakina Sengeza hauwezi, hauwezi tena, hauwezi tena. Tunataka pesa ndio tupate umri kidogo, lakini bila pesa baba tutafa haraka sisi, tutafa haraka. Basi niendelee niache hapo, niendelee niache hapo, niendelee niache hapo. Tafadhali sana baba, ninakuomba sana baba, nimekwambia kila kitu kina muda, na leo safari hii hata usibabaike, pwani yote kura ni zako. Wale ambao wanababaika, mimi sikuja hapa kugonga gonga wengine, mimi nimekuja hapa kukwambia usiwe na wasiwasi, pwani kura utapewa, utapewa, utapewa. Usiwe na siasa kutukana watu, usiwe na siasa ya kutukana watu. Fanya sera zako, fanya sera zako, na sisi wenyewe tunakujua. Maana ingekuwa si wewe tungekuwa hatuna hiyo majimbo, ingekuwa hakuna vijimbo vijimbo hivi. Umepewa vijimbo vijimbo ni wewe. Kwa nini tusikumbuke sisi? Mheshimiwa, nenda ukilala usingizi, kwa sababu kura za Kwale zote ni zako, maana umeungana na kinara. Ni bahi si bahi, ni bahi si bahi, ni bahi si bahi. Kamwendenjezwa mdenjezwa mundenjezwa pesa tamwatumiana mwemwenjezwe kahiri mana machache. Basi kwa hayo mengi na machache, na asante sana kwa kunisikiza. Baba Boy, unajua wewe, unajua wewe nimekaa na nani na Boy mwenyewe, sio nyinyi watoto. Mimi naitwa Sengeza Mkala, Mheshimiwa Raila, natoka Ndavaya, natoka Ndavaya. Nilikuwa msee, nilikuwa msee, nilikuwa nataka kusahau jambo kidogo.
Tumeahidiwa sisi tukaambiwa makasela ambao wameondoka na ndio ambao mafanyakazi ta Kenya ikainuka watapata kitu kidogo kidogo, mbona kimenyamaza? Tabunge linavunjwa. Makasela wa zamani wanataka yale mambo yenu yote ambayo wamezungumza, tupatieni na sisi tufutie machozi. Haya haya baba. Haya.
Haya, asante baba. Kuna mwakilishi wa Mheshimiwa Zuleha ambaye amemchagua mwenyewe na angependa azungumze kwa niaba.